Mpenzi mtazamaji, kama unaona niko mtaani, lakini nakuja kuona watu wakubwa hapo wawili wanakuja wanatembea, nataka nipige nao mastori moja mbili tatu tuweze kujua mwisho wa mwaka tunafungaje. Unaona mwamba, acha ni wanasi hapo hapo, kwa sababu wao tukiwapitisha habari sasa mazee.
Safi safi. Inakuwaje?
Watu wakubwa nyie.
Inakuwaje mwanangu?
Safi, mishi inakuwaje?
Kama kaa.
Kama kawa.
Fresh, harakati.
Safi.
Fresh.
Nakutana na nani?
APOLITE Thomas Presence brand kubwa aka Mobutu Sese Seko Kuku Ngwende Waza Bang Le Marshal Osama Bin Laden.
Mwamba.
Canvas Lollipop Nation yourself. Yeah.
Bana, nilikwambia mwisho wa mwaka tunakuja na vitu kama na hivi. Niite J4G kijana maili Tanzania. Sasa kidogo hapa hivi kwa sababu ya kupisha gari hizi au pikipiki
Oh,
Ndio, haina shida.
sio kasumbua.
okay.
Sije kasumbua ndio.
Bana, niite J4G kijana maili Tanzania kama nilivyokuambia, mwisho wa mwaka tuna vitu vikali na mikutano nyamba miwili hapo, ukiona watu unajua kuna kitu, na mimi naamini leo ndapata kitu ambacho kinajificha, tusifahamu mwisho wa
Isije kwa ajabu.
Ndio, ndio.
mwaka kuna nini. Habari ya saizi.
Salama mwanangu, tupo pamoja. Salama ya.
Mwezi wa 12 unakimbia hivi, tuliona kitu, tuambie kitu kimoja tu.
Nilikuwa na album lakini nilisitisha, lakini sasa hivi tunaandaa album mpya ambayo tunatoa. Kuna nyimbo moja tu nitatoa kabla sijamaliza mwisho wa mwaka, tutamaliza nyimbo moja. Lakini niko na mwanangu hapa, tuna nyimbo kama 4 hivi tumeandaa na mshikaji Canvas Charles. Kwa hiyo kuna mambo mengi yanakuja mazuri sana.
Kwa hizo ngoma ile ambayo mnaandaa hapo ndio utapata ngoma kali ya mfunga mwaka ile.
Of course kuna kuja ngoma kali sana. Hiyo ngoma sijui watatabiri vipi in short. Wenyewe watajua watatabiri vipi.
Naona umeandaa collab na mwenzako hapa. Vipi utawaambiaje wale wenzako ambao walikuwa kwenye kundi lakini ghafla wakatoka kwenye kundi wakategemea ti kujibaa wenyewe wataweza, na wale ambao walikuwa kwenye yani wakategemea wenyewe kama wenyewe wakajitoa wakakimbilia kwenye kundi. Je, wale watu unaweza tuambiaje wataweza kweli au wanakwenda kujaribu tu kama watu wengine?
Amna, wale ndugu zangu, siwezi kusema kwamba watafeli au vipi. Maybe mimi nawatakia mema, nawatakia mema sana, wafanye vizuri kwa sababu unajua ukifanya vizuri ndo watu wanakuona mshikaji anaendelea. Maendeleo ni kwamba kufanya vizuri. Sasa mimi siwezi tu kama kwambia wafeli, hapana, sio vizuri. Kwamba hii ngoma ni kwamba hii ngoma inataka kumaliza tu mwaka, kushukuru mafans kwamba tumefanya vitu vikubwa, tupo nao, kwa sababu msipomaliza ngoma afu na ndugu yangu hapo tusipomaliza ngoma inaonekana kama mshikaji wao hapo tena. Maki inabidi tumalize ngoma afu watu waone kwamba kuna kuja kitu kizuri.
Hapo hapo unajua wenzako washatangulia kwanza kushika soko, hapo bado mpaka sasa hivi watu kitu kimoja, tuachia ngoma tuweze kuipata.
Mziki ni biashara. Shida wenyewe wanachukula labda mziki kwamba ni sifa, unasifiwa mtaani, lakini ni biashara. Mimi nishaelewa mziki sana.
Kwa hiyo tutarajie ngoma itakuja kupiga hapo, itakuja kufunika ambao wameachia siku hizi na Nyago.
Asikufiche mtu. Siri mwanangu, Follow na Nyago make ni vitu ambavyo sio vya kuniongelea mimi. Short. Follow na Nyago weke pembeni. Afu mimi ni mtu mwingine ambaye ni tofauti. Siwezi kufananishwa na wao wadogo. Maana wadogo zangu nawapenda wafanye mziki kwa sababu mziki ni entertain inaendelea. Lakini usinifanishe nao. Lakini kitu ambacho nataka nikwambie, natoa mziki kwa sababu ya biashara. Tufanye biashara viende, tupate hela.
Lazima tuwagusie kwa sababu wewe umetangulia, wamekukuta. Na wewe kama vile mtu mkubwa unatakiwa washauri. Nyuma tunawagusia pale uweze kuwashauri ndugu zako moja mbili tatu muziki. Nyuma tunauliza ngoma mbona unaachia wewe itakuja funika wadogo zako au unakuja kuwaisha tu?
Nafikiri nishawahi kuwashauri, nishawahi kumshauri Nyago na nafikiri tuishawahi kuwa pamoja naye. Kuna vitu fulani alikuja kuniambia, nikamshauri mdogo wangu fanya hichi, fanya hichi, fanya hichi, fanya hichi, fanya hichi. Kweli alizingatia mambo, ndio maana hivyo unamuona dogo anaendelea. Lakini sisi tunalenga biashara. Ule dogo analenga yeye kwamba asifiwe huku sehemu zingine, lakini sisi tunalenga kwamba tupate hela, maokoto yawepo, familia kutegemea.
Maokoto. Haina shida. Haina shida.
Yeah.
Mambo vipi?
Safi.
Baadaye tunawaona matokeo maeneo fulani hivi ya hewa bora kule, Tuambie tusubirie nini?
Yeah. Mambo yapo, kazi zipo.
Funga mwaka jinsi tunataka zile za vibe vibe, Mwezi wa 10 na ngapi huu?
Wa 12 ndio.
Kasoro siku ngapi?
Kama siku 10 na ngapi tu hivi au siku 9 tuseme.
Kama siku
Ila kitu kimoja nataka nikwambie. Ni mwisho wa mwaka na ni mwanzo wa mwaka. Ni mwisho wa mambo mazuri na mabaya na ni mwanzo wa mambo mazuri na mabaya.
Sisi tunataka kitu kikali cha kufunga nacho, natuambiaje? Naona nyamba miwili kuna kitu kiko kati yenu hapo, unashindwa kutuambia. Utoke wazi, kuna ngoma nne tumesikia huku.
Sio kitu, sio kitu, ni vitu. Ni vitu na ni magogo kweli. Si unajua sio Wanyamwezi. Kuna kuja vitu.
Hapo hapo baba, kidogo tunaweza kutubeta kidogo kabisa,
Unajua mziki ni siri. Wewe subiri, si surprise unaitaka ya mwisho wa mwaka utaipata.
Bana, wanakuambia hivi kaa chonjo tu, kikubwa tu ndio subscribe, like, comment kwenye channel za machali wawili uweze kupata vitu vizuri, kwa sababu wanakuambia wanaandaa vitu vizuri funga mwaka.
Nataka nikumbushe.
Wengine wanakuja na kimoja, wenyewe wanakuja na vinne. Ongea hapo
Albamu yangu inaitwa kwamba Osama Bin Laden.
bwana.
Ndo albamu hiyo inaitwa Osama Bin Laden. Kwamba ina AKA, ina AK.
Osama.
Hiyo ndo albamu yangu inaitwa Osama Bin Laden. Sasa ujiulize vipi Osama inaitwaje Osama?
Hapo subiri kwanza. Hapo kuna tujaji kwanza kidogo hapo kuna changamoto.
Inaitwaje Osama?
Albamu inaita Osama ndio inaitwa. Sasa hapo Osama si alikuwa mtu na alikuwa akilipua vitu.
Yeah. Ndio.
Sasa bwana anakuja albamu nakuja kulipua vitu. Ushaona vitu, tuweke sawa hapo.
Kumbe umejiongelesha.
Hapo kuna vitu nakuja kulipuka. Kaa chonjo.
Basi poa.
Neno la mwisho kwa mashabiki wako na mashabiki pia wa Sadi TV.
Basi poa.
Kwanza wazidi kusubscribe channel yetu ya Sadi TV kwa sababu ni channel moja wakati inafanya vizuri sana na ina promo kazi nzuri na inapenda watu wazuri wanaofanya vizuri. So cha pili naweza nikasema wazidi sana kutufollow. Si tupo, sisi bila wao hatuwezi na wao bila sisi nafikiri watu kupata kitu kizuri.
Asante. Tunaenda kwa upande wa Osama ambaye anataka kulipua vitu fulani hivi. Yaani zingine nyimbo zikae chonjo kwa sababu akija kulipua albamu yake hivi, ya ni shida. Neno la mwisho kwa mashabiki wako pia na mashabiki wa Sadi TV.
APOLITE Thomas, President of Brand Kubwa, Osama Bin Laden, OKA Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu Wa Za Banga. Ni kwamba nataka niwaambie ni mashare.
Marishare.
Nataka niwaambie Sadi TV naipenda sana, naiheshimu, tuko pamoja, waendelee kufuatilia Sadi TV. Tuko pamoja, tunaheshimu, tuko pamoja na wewe ndugu yangu. Napenda sana, unajua watu ambao wanapenda vipaji viendelee, nawapenda sana. Tuko pamoja, nawashukuru sana.
Asante sana. Na mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, ni J4G kijana maire Tanzania.
Big up.
Bana, nilikuwa na watu ambao wanafanya mziki. Kusikia mziki wa nyumbani unasikika ni hapa. Wengine wote nakuwa ni tilalila tu. Acha zako bana. Njoo nyumbani upate vitu vitamu. Bye.